Leader wa DCP Cleo Malala. Marikiti oye! Sisi tumetoka pale kwa IG, tumemwambia kwamba aanze uchunguzi ya kesi zote ambazo wametupiga na risasi na tear gas. Lakini muhimu kwa yote, tumemwambia tunataka pia zile kesi ambazo waliua majenzi wetu zichunguzwe mpaka ukamilisho wa hizo kesi. Jambo la pili, tumeambia huyo IG ya kwamba na aende aambie tajiri yake William Ruto kwamba akijaribu kuua Rigathi Gachagua, tutaenda hiyo State House, tutamng'atua kutoka kwa hiyo State House, aende nyumbani. Aende asiende, apotee asipotee. Mimi nawaambia huyu William Ruto ameshaona kwamba hesabu ya 2027 imemponyoka. Sasa ameamua kufanya fujo. Jana mwezi iliyopita amechukua staff wa UDA wote ambao wanafanya kazi pale, amewapeleka Uganda kwenda kufanya mazoezi ya paramilitary. We want to ask William Ruto, kwa nini uchukue staff wa UDA uende uwapeleke kwa Museveni aanze kuwafundisha vile ya kupiga watu risasi? Sisi tumesema kama polisi hawatachukua hatua, sisi wananchi wenyewe tutajichunga, tutajichunga. Wangapi wamesema tutajichunga? Na sisi wacha niwaambie, huyu William Ruto tumeshika yeye makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Huyu jamaa mpaka aende nyumbani. Na ndiposa tumesema tutapigana na William Ruto hapa kwa ardhi, kwa anga. Hata mimi mumeona nimejitolea. Munakumbuka Echoes of War? Munakumbuka Echoes of War? Sasa hii mwaka nimeandika kitabu ingine tena inaitwa Who Killed Amolo? Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Wewe William Ruto, tutakumaliza. We want to assure you, huyu Rigathi alikuwa deputy president wako, ukamrusha. Mimi nilikuwa secretary general wako, ukaturusha. Huyu Muturi alikuwa attorney general wako, ukamrusha. Sasa deputy president, secretary general, attorney, tunajua siri zako zote, tutakuanika wewe. Tutakuanika. Wewe unacheza na sisi. Tumwanike tusimwanike? We are serious. Na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Rigathi, waheshimiwa wote ambao wako hapa, they have decided in 2027 huyu mtu mpaka aende nyumbani. Amejaribu kununua viongozi, ameshindwa. Sasa nataka mnihakikishie leo hii, na niko na maswali matatu. Mkienda kwa ballot paper pale kwa polling station, mwende mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigia nani kura? Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya Kalonzo Musyoka na William Ruto, mutapigia nani kura? Ati mutapigia nani kura? Swali ya mwisho, leo hii mkienda kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Haya, niko na